Yanga lazima iende makundi.
Yanga lazima iende makundi kwa sababu za msingi. Kwanza, wachezaji wetu ni wazuri na wana uzoefu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo sina wasiwasi wowote, na kocha wangu ni profesa, anajua mambo yote ya kimpira jinsi yanavyokwenda na mbinu zote anazifahamu, na wachezaji wanaelewa nini kinachofanyika, na sisi wanachama na viongozi tunajua nini tutachokifanya siku tutapokutana, Mungu akipenda, tarehe 8 mwezi ujao.
Wakiomba wale watani wakiomba mshirikiane ili muhakikishe kwamba mnasaidiana hapa kwenda mbele. Wewe uko tayari mzee?
Wale hawawezi hata siku moja. Mimi nitatembea miguu kichwa chini miguu juu. Hawawezi kwa sababu wale ni maadui.
Utatembea?
Kichwa chini miguu juu.
Kwa sababu gani?
Wale hawaaminiki, adui. Adui yako anaweza kukupenda?
Sasa wamesema baya tuweke tofauti zetu chini.
Wale waongo. Wale ni waongo. Wale wanataka watupoteze sisi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakwambia kwamba haya mashindano sisi hawa Waarabu watatutoa. Sasa sielewi wana maana gani, kwa misingi ipi? Ina maana kwamba Yanga hawajajiandaa au Yanga wana wachezaji au Yanga waoga au Yanga wako namna gani? Hapo mimi nashindwa kuelewa.
Wewe unafikiri wewe mwenyewe ungewapa jibu gani hiyo?
Wale hawa upande wa pili nikwambia tu nguvu zao wapeleke Msimbazi.
Wasiwasaidie wale jamaa. Wao si wana urafiki kidogo wale na wale Al Hilal wale wana.
Nimekuelewa. Sasa kama ni wale wakitaka kuwasaidia wale, si ndio maana yake hiyo? Wawasaidie.
Kwani nyinyi huwa mnawasaidiaga?
Hatuwasaidii. Sasa kama wanataka kuwasaidia wale, sisi tutawazuia. Wale wakitaka kuwasaidia, ila sisi tutalinda ngome yetu unavyojua jinsi tutavyolinda.
Nyinyi mnalindaje?
Sisi tunalinda kuangalia maadui kwamba wasiwe karibu na sisi. Na kuangalia uwanjani pale, nani anaingia uwanjani, anataka kuingia kwa sababu gani?
Hii unaposema una kulinda maadui ndio yale masuala yetu yale ya huku.
Hakuna hapo, sisi timu kubwa tu ile, tunategemea kocha uzoefu wake na wachezaji uzoefu wao. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu yetu iko vizuri. Tumuombe Mungu tutuwe hai, tutashinda.
Au sio?
Japo kwamba mpira una dakika 90 lakini sio kwa Yanga hii.
Yanga hii na nini?
Yanga oye, Yanga hii hatari.
Hii na nini Yanga hii?
Hii Yanga hatari, wachezaji wako sharp.
Napigwa pira.
Pira sio mchuzi juu, mpira wa kueleweka. Wenyewe wanajua.
Kisinda amerudi nyumbani. Kisinda.
Kisinda, kuna kina Morrison hao.
Bernard Morrison.
Unaona Mayele ndo huyo huyo. Unaona?
Ndo huyo huyo.
Ndo huyo huyo.
Anatetema.
Anatetema.
Hivi mzee Mayele akitetemaga pale wewe unakuwaga wapi na unafanya nini?
Mimi napata midadi, alafu na mimi huwa nafanya
Na wewe unatetemaga?
Tetema.
Na Mayele huwa anakukumbushaga nini?
Ndio.
Enzi zako za ujana anakukumbusha tukio gani?
Ananikumbusha jinsi mpira wake anavyocheza na mimi nilivyokuwa nacheza mpira, maana mimi nilikuwa beki wa kulia. Naona hata siku moja tulikuja tukacheza na Kids hapa, walitupiga bao hizi 2-0. Hapa uwanja huu.
Anakukumbusha enzi zako. Wewe ndio ungekuwa beki wa kulia, Mayele angepita yule.
Ananikumbusha enzi zangu nasikia. Mayele sasa wakati huo tofauti.
Angepita lakini enzi kama kwa kipindi.
Tofauti sasa.
Wewe ungemfanya nini Mayele?
Singemweza.
Usingemweza, angekuwa anapita kwenye upande wako.
Singemweza. Yaani ina maana kwamba ningetumia akili, lakini nahakikisha kwamba ile akili ingekuwa ya hali ya juu zaidi. Kwa sababu hivi hivi yule mtu kila saa atakupita tu babu.
Kwani ana kitu gani cha ziada Mayele?
Yule ana akili kwanza ya mpira, alafu ni mfungaji mzuri, goal getter yule. Kwa hiyo anafahamu. Sasa na wewe kama utacheza naye, kama ingekuwa niweze kucheza naye, basi mimi ningejitahidi kutumia akili zaidi, sio nguvu. Labda ningemweza.
Na mzee unaitwa nani umesema?
Unasema?
Unaitwa nani vile umesema?
Mimi jina langu naitwa Sudi Ngaunje, lakini maarufu Msauzi.
Msauzi. Mzee, kwa nini Msauzi? Kwa nini Msauzi?
Mimi kwa sababu nimeishi kule ndio maana watu wakanipa jina hilo.
Hebu tupe kisauzi kidogo. Tupe sauzi kidogo, kisauzi kidogo.
Niseme vipi sasa?
Yaani neno lolote kuhusu Yanga kwa kisauzi.
Hapana, mimi najua kusalimia tu.
Hebu salimia. Msalimie ndugu yetu.
Wakiwa wengi unasema sanbonane.
Wengi.
Wengi. Akiwa mmoja unasema saubona. Kwa hiyo utaitikia yebo ais kanjani, skona kanjani.
Bwana, hebu itikia kidogo eh. Bwana, hizo zote ni burudani za wanayanga, na kama ambavyo umesikia mzee wetu mzee Sudi Msauzi huyo ametupa kidogo. Unaitikiaje? Yebo. Hebu nikumbushe.
Saubona mmoja unaambia yebo, aisi kanjani sikona kanjani njapila.
Saubona. Hiyo maana yake nini hiyo?
Yaani habari kama tunavyosalimiana bwana, habari gani mzuri, haujambo, salama salimini. Kwa mmoja saubona, kwa wengi unasema sanbonani.
Sabunani.
Sanbonani.
Sanbonani.
Au kunjani ngiapila, kunjani wena aisikona.
Ah, wakurudisha tena South nini?
Unasikia mi timu yangu kule ni Mamelodi Sundowns.
Ilikuwa timu yako mama.
Ndio timu yangu mpaka sasa hivi.
Kwa sababu ya jezi zile.
Hapana jezi, mimi nawapenda tu. Ila wakija hapa mimi siwezi kwa Mamelodi.
Wewe unaingia Kaizer Chiefs.
Mimi niko kwenye timu yangu.
Ah, Young Africa.
Young African.
Mamelodi Sundowns.
Nikiwa huko ndo timu yangu, au nikiwa hapa naipenda ikicheza na timu yote.
Ah. Na kule ushabiki unakuwaga vipi kule kama ikipigwa dabi? Dabi ya kule.
Ushabiki wa kule kama unavyoona, hasa kama Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs, watu wanauana.
Wewe.
Yani wanauana kishenzi. Na kama hivyo unaona watu wanakaa mbalimbali, hamwezi kukaa makundi. Watu wanashangaa sema kwa nini wasikae pamoja, haiwezekani. Hivyo unaweza kuwa na adui yako pamoja, au simba ukamkabidhi ng'ombe, inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa hiyo ukija utamkuta kaisha kula bwana. Kwa hiyo hawakai pamoja.
Ndio.
Hali unavyoiona huku basi na kule inaweza kuwa zaidi ya kule, kwa sababu kule mpaka wanapigana nini bastola. Kwa hiyo ushabiki ni wa hali ya juu sana kule.
Tofauti na hapa.
Hapa tunaweza kugombana tu kidogo kama ngumi imekuja bwana nini, lakini kule mtu anakupiga chuma.
Bana, mimi nikushukuru mzee Sudi.
Naam.
Na umetupa kidogo kile ambacho tulikuwa hatujui kuhusu South Africa kwa Madiba kule.
Ndio.
Na ilikuwa Johannesburg au ilikuwa mji gani huo?
Mimi nimekaa karibuni, nilikwenda mara ya kwanza nimekaa miaka 3, nikaenda mara ya pili nikakaa miaka 10, mwaka mmoja World Cup robo final, na niliiona Brazil na wale wa Holland.
Miji yote mikubwa.
Alitolewa Brazil. Mara ya tatu nimekwenda karibuni hapa, nimekaa miezi 7.5, nimerudi mwezi wa 5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kote kule nimekaa Cape Town, Johannesburg, Durban na sehemu zingine Pretoria, nafahamu kwa ujumla.
Ah, bwana hongera sana mzee wangu.
Asante sana, nafurahi.
Bwana ile nchi bwana.
Ngiyabonga mfowethu.
Bwana, ndio hivyo burudani hizo unazipata kwenye michezo tu. Sehemu nyingine huwezi. Mzee wetu leo ametususia leo, lakini sio mbaya sana bwana. Hana neno, anasema anaogopa watu wa Simba kule watu wa Simba kule bwana. Unasema?
Bwana wewe, acha kuniyeyusha bwana.
Ona, kwa nini bwana?
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.